Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa katika kipengele chake cha JAHARA, ambapo hapa huwa tunakutana na kujadili masuala mbalimbali ambayo yanatukumba katika jamii yetu, iwe kisiasa, kiuchumi na kijamii, na kupata ufafanuzi kutoka kwa wataalamu wa masuala hayo kutokana na mada husika. Langu jina ni Hadija Kuingwa. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Nipo na mgeni kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, Bwana Wilbert Mgeni. Naam, karibu.
Asante, shukrani.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa kabisa kabisa, sisi ndio wataalamu wa lishe wenyewe.
Afya inaruhusu? Naona hata tabasamu lenyewe linaonyesha kwamba uko vizuri.
Kwa hiyo sawa kabisa, sawa kabisa.
Aya, sasa twende moja kwa moja katika mada yetu ambayo inasema umuhimu wa lishe bora. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, tumjuze mtazamaji wa Mlimani TV kwanza nini maana ya lishe bora.
Asante sana ndugu mtangazaji, na afadhali kabla hatujaanza kuongelea hii mada, ni vizuri tuweke maneno sawasawa, kwa sababu kwenye jamii watu wamekuwa wakichanganya sana hili neno lishe.
Ndiyo.
Ukisema lishe mpaka kuna unga unaitwa unga wa lishe. Sasa mpaka maneno haya yanatolewa, je, ni kwa kuwa watu hawafahamu maana sahihi ya lishe. Sasa tunaposema lishe, lishe ni mchakato. Ni mchakato kuanzia pale chakula kinapoliwa. Umechukua chakula chako huko kwenye sahani, umekula chakula, umekiingiza mdomoni, kimetafunwa. Baada ya kutafuna unakimeza, kisha mezwa. Sasa kile chakula kinapitia kwenye mchakato mbalimbali katika kusagwa. Kinasagwa, kisha sagwa, basi virutubishi ambavyo viko kwenye kile chakula
Ndiyo.
vinafyonzwa. Sasa vile virutubishi vikishafyonzwa huwa vinafanya kazi mbalimbali. Sasa kazi kubwa ambazo ndio hasa hususan ndio ni kazi za chakula ziko tatu. Vile virutubishi vingine vinaenda kwa ajili ya kuulinda mwili ili usipate maradhi mbalimbali, lakini vingine vinaupa mwili nguvu.
Ndiyo.
Kama mimi na wewe hapa tunazungumza, bila shaka tumekula, vile virutubishi vimeupa mwili nguvu, ndio maana tunaweza kuzungumza.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kazi nyingine ni kuujenga mwili, yaani ili mwili uweze kujengeka. Ndio maana Waswahili wanasema mwili haujengi kwa nini? Kwa tofali, ila unajengwa kwa nini? Kwa chakula tunachokula.
Ndiyo.
Sasa huo mchakato mzima mpaka chakula kinafika kinaweza kufanya kazi mbalimbali kwenye mwili, basi hiyo ndio inaitwa lishe.
Ndiyo. Lishe.
Sasa lishe watu wengi wanachanganya na chakula. Sasa naomba nitoe vile vile maana ya chakula. Chakula ni kitu chochote kile ambacho tunakula.
Ndiyo.
Kile chakula tunachokula, lakini chakula kina sifa, lazima kiwe salama. Chakula kile ambacho sio salama ina maana kwamba kitakuletea maradhi. Lakini chakula vile vile lazima kikubalike kwenye jamii.
Sasa hapo hapo.
Yaani unakuta kwamba hivi vyakula kwenye jamii nyingine wanaona chakula, lakini kwenye jamii nyingine wanaona sio chakula.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo hapo umezungumzia kwamba chakula kilicho salama na kisicho salama.
Ndio ndio.
Sasa mtu atajuaje kwamba hichi chakula ni salama au si salama?
Kuna vyakula vingine kwenye jamii tunajua kabisa, hata wewe mwenyewe nafikiri ulipokuwa mtoto nini, kwa mfano watu wanasema, kwa mfano uyoga. Kuna uyoga ambao unakuwaga na sumu na uyoga mwingine ni salama.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna chakula ambacho chenye vimelea vya magonjwa. Kwa mfano chakula kikiwa kwa sehemu ambayo sio safi, inzi, yaani ule usafi tu kwa jumla.
Ndiyo.
Mara nyingi wataalamu wanasema bwana, hiki chakula ukila utazulika. Sasa kuna kingine unaweza ukaona kwa macho, lakini kuna chakula kingine kina sumu, lakini kingine mpaka kiende kwenye maabara wakapime huko. Kwa maana hata chakula kwenye sumu, kuna sumu nyingine huwezi ukaiona kwa macho, lakini baada wewe ukila ukishazuilika, ndio kuna taasisi mbalimbali, kwa mfano mkemia, wanachukua kile chakula kwenda kupima kule kuona kwamba kile chakula kilikuwa na sumu gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo tunaweza kugundua chakula ambacho kiko salama au hakiko salama kwa njia hizo, ndugu mtangazaji.
Aya, sasa kumekuwa na hii desturi kwamba katika jamii zetu kwamba unasikia mama anasema namwandalia mwanangu lishe. Je, hii ikoje kwamba lishe ni kwa ajili ya watoto tu peke yake au mpaka sisi watu wazima?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema kwamba lishe ni mchakato, unakula chakula kikishaingia kwenye ule mchakato ndio lishe. Sasa hii lishe kama ulivyoona zile kazi nilizosema, kulinda mwili, kupa mwili nguvu na kujenga mwili, sio kwa mtoto tu, hata wewe mtu mzima, kwamba usipo Kula chakula kinachotakiwa, alafu mchakato wa lishe usipokuwa mzuri, lazima utazulika, utapata maradhi.
Ndiyo.
Yaani wewe kwenda hospitalini itakuwa ni kawaida, huwezi kufanya kazi vizuri, utakuwa legelege.
Ndiyo.
Kama ni mwanafunzi atukiwa darasani utakuwa unasinzia sinzia, kwa sababu ule mchakato wa lishe hauko vizuri. Kwa hiyo lishe sio kwa watoto tu, ni kwa watu wote. Sasa unakuta kwamba sisi wataalamu wa lishe huwa tunasema kwamba kuna makundi yale maalum ambayo yanaathirika zaidi.
Ndiyo.
Sasa hayo makundi yanayoathirika zaidi ndio maana huwa tunayapa kipaumbele. Kwa mfano kundi mojawapo kama mtangazaji ulivyosema, kuna watoto, kuna wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, lakini kuna wazee.
Ndiyo.
Sasa unakuta kwenye mambo yetu ya lishe mara nyingi huwa tunatilia mkazo sana haya makundi. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu haya makundi mara nyingi huwa yanategemea kile chakula kinachopatikana kwenye kaya. Yaani haya makundi yasipopata chakula kutoka kwenye kaya, athari zake zinaonekana moja kwa moja. Lakini haya makundi mengine hatujayasema, kwa mfano sisi wanaume, kina baba nini, unakuta kwamba wanakwenda, mwingine anakwenda viti virefu.
Ndiyo.
Akiwa kule kwenye viti virefu, nyumbani wamekula kitu ambacho hakifai, yeye kula anajichana, anakula nyama, supu na vitu vingine. Lakini hawa niliosema watoto, kina mama wajawazito na wazee, wao muda mwingi wako nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta kwamba kama kuathirika, wao wanakuwa wa kwanza kabisa hata kukiwa na hali mbaya ya chakula. Haya makundi niliyosema yanakuwa ya kwanza kuathirika. Kwa hiyo ndio maana sisi wataalamu wa lishe mara nyingi huwa tunatilia mkazo haya makundi ambayo nimeyasema, hawa watoto chini ya miaka 5.
Ndiyo.
Hata takwimu nyingi za lishe unakuta kwamba zinaangalia hayo makundi, lakini kwa uhalisia yani wote inabidi tuangalie, kwa sababu kwa mfano sasa hivi unakuta kwamba hata kina baba kuna hili tatizo la nguvu za kiume.
Ndiyo.
Sasa unakuta nguvu za kiume inayochangia mojawapo ni mambo ya lishe, kwamba mtu usipopata lishe vizuri, kuna virutubisho utavikosa kutoka kwenye kile chakula, basi hata mambo mengine yanaweza yakawa na shida kabisa kabisa.
Ndiyo. Haiwezi fanyika vizuri. Aya, sasa tuangazie kwamba ni vyakula gani mtaalamu kwamba wanasema hii vinaweza vikaimarisha afya ya mtu ikawa ni lishe bora kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji, sisi tunasema mlo kamili.
Ndiyo.
Sasa mlo kamili tuna makundi ya vyakula.
Ndiyo.
Haya makundi basi nafikiri nitamtajia msikilizaji wangu na mtazamaji aweze kuyafahamu.
Ndiyo.
Kuna kundi la kwanza tunasema ni nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Hili ni kundi la kwanza. Sasa unakuta hili kundi ndio linahusika kabisa na kuupa mwili nguvu au nishati ili mtu aweze kufanya kazi.
Ndiyo.
Bila shaka mtangazaji, nikisema kwamba nafaka ni vile vyakula vikuu. Kwa mfano kuna mahindi, kuna mchele, kuna mtama, kuna uwele na vitu vingine kama hivi. Mara nyingi vinakuwa ni vyakula vikuu.
Ndiyo.
Lakini mizizi nafikiri ndugu mtangazaji unafahamu, kuna mihogo, majimbi na vyakula vingine ambavyo viazi vitamu, viazi mviringo, vyote viko kwenye hili kundi.
Mihogo hapo.
Na kundi la ndizi nafikiri tunazifahamu ndizi mbichi ambazo huwa zinapikwa, zinaliwa. Sasa hili ndio ni kundi la kwanza.
Ndiyo.
Lakini kundi jingine ndugu mtangazaji, tunasema vyakula vyenye asili ya wanyama. Sasa hivi vyakula vyenye asili ya wanyama mara nyingi huwa linatupa, ndio linajenga mwili. Kuna kirutubishi pale kinaitwa protini. Kazi yake kubwa ni kujenga mwili. Sasa hili kundi la wanyama, asili ya wanyama tunasema na mazao yake.
Ndiyo.
Ninaposema na mazao yake ina maana kwamba mayai, kuna maziwa, jibini na vitu kama hivi.
Ndiyo.
Haya ni mazao ya hawa. Lakini hawa wanyama tunaposema ni wale vile vile wanaopatikana, wanaofugwa, hata wale wa porini. Unajua kwamba binadamu watu tunakula hata wale wanyama wa porini.
Ndiyo. Wanyama porini.
Kwa hiyo hili kundi linajumuisha wote, hata wanaopatikana majini, kuna samaki, dagaa na vitu kama hivi. Hao wote hili vyote wako kwenye hili kundi la asili ya nyama.
Ndiyo.
Lakini kuna kundi jingine ambalo kidogo linahusiana kama hili kundi la nyama, lakini nalo ni muhimu, tunasema asili ya mikunde. Asili ya mikunde na lenyewe linatupa protini, lakini protini inayopatikana kwenye asili ya nyama na hiyo inayopatikana kwenye asili ya mikunde ina tofauti kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kula asili ya nyama na ile asili ya mikunde, kwa sababu watu huwa wana mtizamo kwamba eti mtu ukila nyama huna haja ya kula asili ya mikunde. Asili ya mikunde ni kama maharage yenyewe, mikunde, kuna njegere, kuna njugu na vitu vyote ambavyo viko kwenye hili kundi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hili kundi nalo ni muhimu kabisa ambalo binadamu anahitaji. Lakini kundi jingine tunasema ni mboga mboga.
Ndiyo.
Tunaposema mboga mboga, ina maana kwamba zile mboga ambazo Zinalimwa na zile mboga pori. Kwa mfano kuna Chinese, sukuma wiki, wenzetu wa pale mchicha, wenzetu wa pale wana mnavu, nafikiri mnavu.
Mchicha.
Ile ni ya pori kule, lakini wanakula na mboga nyingine. Kwa hiyo hili kundi la mboga mboga ni muhimu. Kwa nini ni muhimu? Hili linatupatia vitamini na madini, na kazi yake ni kuulinda mwili ili usipate nini? Maradhi mbalimbali.
Aya.
Lakini kuna kundi jingine hapo tunasema matunda.
Ndiyo. Ndiyo.
Matunda yote, matunda pori na yanayolimwa. Nafikiri matunda, ndugu mtangazaji, unafahamu. Mfano matunda, ndugu mtangazaji, ni kama tunda gani, ndugu mtangazaji?
Ndiyo. Kuna maembe, kuna maepo, kuna machungwa.
Sahihi kabisa.
Ndiyo.
Na matunda mengine yote tunayofahamu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu nchini kwetu hivi vitu vyote ninavyosema vipo.
Ndiyo.
Lakini kuna kundi jingine hapa ambalo ni la mwisho, tunasema kundi la mafuta. Mafuta ni muhimu kabisa kwa sababu kuna vitamini nyingine bila mafuta huwa haziwezi kufyonzwa mwilini. Ndio maana watu tunasisitiza kwamba hasa na mboga za majani. Pale kwenye mboga za majani tunapata vitamini A. Sasa ili vitamini A iweze kufyonzwa huwa inahitaji mafuta.
Ndiyo.
Lakini kundi ile la mafuta tunasema tutumie kwa kiasi, kwa sababu tukitumia kwa kiasi kikubwa ndio tunakwenda kwenye yale magonjwa sio ya kuambukizwa, ndio ndugu mtangazaji. Kwa hiyo hii ndio tunasema kwamba ni mlo kamili na ndio lishe inayotakiwa. Kwa hiyo mtu asiache eti anasema kwamba anakula chakula cha kundi moja tu, anasema kwamba ataweza kuishi. Juzi juzi hapa, ndugu mtangazaji, nilikuwa nasoma kwenye mitandao mbalimbali.
Ndiyo.
Sasa kuna hawa wanasema kwamba wanataka kupungua, sijui wafanye nini nini. Sasa kuna binti moja, nafikiri kama sikosei, ilikuwa ni nchi kwa za Urusi.
Ndiyo.
Yeye alikuwa anasema anaishi kwa kula matunda tu, hata maji alikuwa hanywi. Yeye anakula matunda, anakunywa na juisi za matunda. Sasa yule binti akaumwa, akapata utapiamlo. Hivi ninavyozungumza yule binti amefariki kwa sababu alipata ushauri ambao sio sahihi. Yani yeye aliacha kula vyakula vingine vyote, yeye akawa anakula matunda tu na juisi na nini, akijidanganya kwamba ataweza kuishi.
Ndiyo. Matunda tu.
Kumbe kila kundi la chakula, hata kama tunasema kwamba yani kama hata kama hutumii unatumia kwa kiasi, lakini ukiacha kabisa lazima utapata athari, ndugu mtangazaji.
Lina umuhimu wake. Aya, sawa, shukran. Kumekuwa na hii tabia kwamba mtu anasema nafanya diet. Unakuta mtu huyo asubuhi anakunywa kwa mfano chai na mihogo yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mchana hali nataka nipungue au nafanya diet ili mwili wangu uwe vizuri. Anakuja mtu huyo huyo anakuja kula saa 3 usiku, lakini chakula chake anachokula hakiridhishi. Je, huyu mtu naye kuna uhusiano kati ya lishe bora hapo na huyo mtu anayefanya diet?
Ya, hili swala la diet, ndugu mtangazaji, huwa tunasema kwamba mtu anayetaka kufanya diet aende kwa wataalamu ambao wanajua haya mambo ya lishe.
Ndiyo.
Sasa na kwenye diet, hata mtu anayetaka kufanya diet huwa wataalamu huwa wanaonya sana, kunasema kuruka mlo mmoja, tunasema kuskip, yani unaruka mlo kabisa eti kwa ajili ya kufanya diet. Tunasema hiyo ni hatari kwako we mwenyewe, unaweza ukapata vidonda vya tumbo, lakini kama nilivyosema kwamba kila kundi la chakula lina kazi yake mwilini.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukienda kwa wataalamu wanaojua haya masuala ya lishe watakushauri vizuri kabisa kwamba ule nini. Sasa kama unafanya diet kama nilivyosema, huyo binti alikuwa anafanya diet, alipata ushauri ambao sio mzuri, akawa anakula matunda peke yake. Sasa unakuta kwamba kuna virutubishi ambavyo vinahitajika kwenye mwili na kila kirutubishi kwenye mwili kina kazi yake. Kwa hiyo ukiacha kabisa utapata athari.
Ndiyo.
Kama nilivyosema kwamba kundi lile la mafuta, kuna sukari, yani vyakula vyenye sukari hivi mara nyingi huwa ndio vinapelekea sana mtu kuwa na unene au uzito uliozidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukienda kwa wataalamu ambao wanashauri, watakuasa jinsi gani ya kuweza kula hivyo vyakula. Na vile vyakula ambavyo nilisema kundi lile la nafaka, mizizi na ndizi, mara nyingi hivi huwa vinahusiana kwa sababu nisema vinatoa nishati.
Ndiyo.
Sasa ukipata nishati kwa wingi, basi unaweza ukawa mnene kupindukia. Kwa hiyo ukaenda kwenye yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa huyu mtu anayetaka kufanya hiyo diet tuliyosema, anashauriwa hivi vyakula ambavyo vinaongeza unene ale kwa kiasi gani ili asiweze kupata hizo athari au hiyo diet yake iweze kutimia, lakini sio kuacha kabisa kula aina ya vyakula fulani, lazima athari zitajitokeza na utaangukia kwenye utapiamlo.
Ndiyo. Sasa turudi katika upande wa watoto. Je, kuna ulazima wowote ambapo mtoto kuongezea virutubishi katika chakula chake Ukiachana tu na maziwa ya mama, maana wanasema maziwa ya mama ni chakula tosha katika mwili wa mtoto. Je, kuna ulazima huo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ulazima upo. Sisi wataalamu wa lishe tunasema kwamba mtoto ananyonya maziwa ya mama tu kama ulivyosema mpaka anapofikisha miezi 6.
Ndio.
Lakini akishafika miezi 6 yale maziwa ya mama hayamtoshelezi tena, kwa sababu mahitaji yake ya mwili si anakuwa.
Ndio.
Mahitaji yake ya mwili yamefanya nini? Yameongezeka. Lakini sio kwamba ubora wa maziwa ya mama umepungua, hapana. Kwamba huyu mtoto ana mahitaji yake yameongezeka. Anapofikia umri huu tunasema anaanza kupewa vyakula vya nini? Vya nyongeza. Sasa anapoanza kupewa vyakula vya nyongeza, basi hivyo virutubishi ulivyosema hivi.
Ndio.
Sasa kuna wakati naweka sawa, vile vile kuna tofauti, kuna virutubisho na virutubishi. Sasa virutubishi ni vile vinavyopatikana kwenye chakula chenyewe.
Ndio.
Kwa mfano kama nilivyosema, ukila ndizi, ukila apple, ukila mchicha unapata virutubishi vile ambavyo vya asili vinatoka kwenye, lakini virutubisho kama ulivyosema, wataalamu, najua sayansi imekuwa, wataalamu huwa wanatengeneza hivyo vya bandia vya viwandani, vinatengenezwa viwandani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaongeza kwenye vyakula. Sasa kumuongezea huyo mtoto ni sahihi kabisa.
Ndio.
Kama tunavyofahamu mahitaji ya mtoto katika umri huo yanakuwaga makubwa. Sasa hivi vyakula hivi vyetu vyakula vinapita kwenye mchakato mbalimbali. Tumelima chakula kinavunwa, tunasema kwamba kinasindikwa, yani processing, tunakipika. Katika huo mchakato tunakuta virutubishi baadhi huwa vinapotea.
Ndio.
Sasa huyu mtoto kwa sababu anakuwa, mahitaji yake ya virutubishi ni makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wataalamu huwa wanashauri viko virutubisho ambavyo vinatengenezwa, kwa hiyo huwa vinaongezwa kwenye chakula cha mtoto. Lakini sio hiyo tu, ndio maana unakuta kwamba hata tunakuwaga na tuna matone ya vitamini A. Haya matone huwa na kampeni hizo ziko kwa mwaka mara mbili.
Ndio.
Hiyo yote inafanyika ili kuweza kumsaidia huyu mtoto. Kwa hiyo kuongeza hivyo virutubisho kwenye chakula cha mtoto ni sahihi kabisa, kwa sababu chakula kinapita kwenye mchakato mbalimbali. Kwa hiyo unakuta sasa kutekeleza au kutimiza yale mahitaji ya mtoto kama nilivyosema, ni kundi maalum hawa wanakuwa, kwa hiyo mahitaji yao ya virutubishi ni makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo akiongezewa, ndugu mtangazaji, hiyo ni sahihi kabisa.
Ndio. Sawa, shukrani. Je, katika upande wa jamii mwamko wa lishe ukoje? Nyinyi kama watu ambao mnajishughulisha na chakula na masuala pia ya lishe.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hili. Mwamko wa jamii mi nasema uko katikati. Uko katikati, sio mzuri sana, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba lishe ni kujaza tumbo.
Ndio.
Unakuta kwamba mtu hafikirii kufikiria kwamba haya au makundi yote niliyoyasema ili apate mlo kamili.
Ndio.
Yeye anafikiri kwamba akijilia ugali wake na maharagi siku nzima, asubuhi amekula chakula cha hilo hilo kundi hilo la nafaka, mizizi na ndizi.
Ndio. Ndio.
Mchana amekula kundi hilo hilo, usiku amekula kundi hilo hilo.
Ndio.
Unakuta kwamba jamii hasa na kwenye mambo ya matunda na mboga mboga na hata hii asili ya nyama, hapa kuna shida. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii haielewi vizuri, ingawaje tunajitahidi sisi kama taasisi ya chakula na lishe tukishirikiana na wadau wengine wa masuala haya kuelimisha jamii, kuelimisha maana ya mlo kamili, kuelimisha faida ya huo mlo kamili, lakini jamii wengine wanasingizia uwezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano hata wewe mwenyewe mtangazaji ni shuhuda, unakuta kwamba watu wanafikiri matunda au mboga mboga, wengine mboga mboga wanafikiri kwamba ni chakula cha maskini.
Hapo hapo umenikumbusha kuna jamaa mmoja fulani hivi tulienda sehemu kula, akaambia niwekee mboga za majani, akaambia ah, hizo wanakulaga mbuzi sitaki.
Ndio ndugu mtangazaji.
Yaani akaassume kwamba hizi mboga ni majani kabisa, watakula tu mbuzi, yeye hazimuhusu.
Uko sahihi kabisa. Sasa sana hizi jamii za wafugaji au za wavuvi, jamii za wafugaji na wavuvi, yaani wao wanafikiri kwamba mboga mboga kama ulivyosema kwamba ni chakula duni kama ulivyosema, mpaka wanasema ni chakula cha mbuzi.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi siwezi kula majani ya chakula cha mbuzi au ng'ombe. Sasa hiyo ndio ni dhana potofu kwamba mboga mboga ni muhimu kweli kweli, kama nilivyosema zina vitamini na madini, na kazi mojawapo ya vitamini na madini ni kuukinga mwili usiweze kupata maradhi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye jamii tunajitahidi kuelimisha wengine, unakuta sasa hivi kidogo wanaelimika, unakuta kweli mtu siku hizi anavyokula Anatafuta matunda anakula, wengine na mboga mboga wanajitahidi, lakini bado tuko nusu nusu kidogo.
Ndiyo.
Ndio maana tunatoa hizi elimu, na mimi nashukuru sana Mlimani TV kuweza kunialika niweze kupata fursa hii.
Mm.
Nafikiri wananchi wananisikia na wanaelimika kujua umuhimu wa haya makundi ya vyakula ambayo nimeyataja, ndugu mtangazaji.
Ndiyo. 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 Mm. Naam, shukrani sana. Kuna kauli hii ya kizungu wenyewe wanasema kwamba too much is harmful. Je, kuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na virutubisho kuzidi?
Ni sahihi kabisa. Kwanza nilipenda niseme ili neno vile vile utapiamlo.
Mm. Ndiyo.
Maana ya utapiamlo.
Mm.
Kuna maneno mbalimbali ambayo tunatumiaga kwenye mambo ya lishe.
Mm.
Utapiamlo tunasema kwamba utapiamlo ni lishe mbaya.
Ndiyo.
Sasa hiyo lishe mbaya inakuwaje? Kwamba lishe iliyopungua na lishe iliyozidi yote ni utapiamlo.
Mm. Ndiyo.
Lakini sasa kwenye jamii tunachukulia utapiamlo ni lishe iliyopungua tu.
Mm.
Lakini hapana, hata lishe iliyozidi tunasema kwamba ni utapiamlo.
Ndiyo.
Sasa lishe iliyozidi ndio mtu anakuwa na uzito uliozidi.
Mm. Mhm.
Kwenye jamii huwa wanapenda sana eti mtu akiwa mnene, anavalia suruali tumboni, wanamuita PDG.
Mm.
Kwamba wewe wanachukulia kwamba lishe yake ni nzuri.
Mm.
Sasa hilo swali lako ulilouliza linakwendana kwamba lishe ikizidi au virutubishi vikizidi vinakupelekea kwenye uzito uliozidi au vinakupelekea kwenye kiriba tumbo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa ukishakuwa na hali kama hiyo unaelekea kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kama kisukari, pressure.
Ndiyo. Mm. Mm.
Nafikiri mtangazaji ni wewe ni shuhuda.
Ndiyo.
Sasa hivi haya magonjwa ya visukari, pressure, saratani na magonjwa mengine mengi tu sasa hivi yanawakabili watu wengi sana.
Mm. Mm.
Ndio maana Tanzania tulikuwa tunasema kwamba tulikuwa na matatizo ya lishe iliyopungua, lakini sasa hivi tunasema tuna matatizo makuu matatu ya lishe, kwamba kuna lishe iliyopungua, kuna lishe tatizo la vitamini na madini, lakini tunakwenda kwa kasi sana kwenye lishe iliyozidi.
Mm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo virutubishi kama ulivyosema wewe mwenyewe, anything too much is harmful.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu chochote kile inabidi kiwe kwenye katikati, tunasema moderate, moderation.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukizidisha au ukipunguza sana ni lazima utapata athari, ndugu mtangazaji.
Mm. Sasa hapo ndugu zangu wenye vitambi, kazi wanayo.
Mapedeje.
Aya, sasa nini sasa wito wako wewe kama mdau wa lishe na chakula kwa jamii?
Mimi wito wangu ni kwamba jamii izingatie ushauri wa wataalamu.
Ndiyo.
Kama tunavyosema kwamba mtu ni lazima ale mlo kamili.
Mm.
Sasa mlo kamili unatokana kwenye ile makundi yote ambayo niliyataja, kwamba hizi dhana tunazosikia mbalimbali kwa watu ambao unafahamu siku hizi kuna walimu wengi, siku hizi kuna mitandao, mtu anaposti kitu chochote kile hajafanyia tafiti, amesikia sikia huko basi anaposti.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa na watu wanaiamini sana mitandao.
Ndiyo.
Sasa ni vizuri tupate ushauri kutoka kwa wataalamu waliobobea, ambao wako kwenye taasisi zinazojulikana kama sisi taasisi ya chakula na lishe.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wako kwenye sehemu za kutolea huduma za afya, madaktari.
Mm.
Kwa ujumla wataalamu wote wa afya, ukienda kule watakupa ushauri ambao ni sahihi kabisa kuliko huko mitaani.
Mm. Mm.
Huko kuna walimu wengi, wengine wanatengeneza hata blog zao.
Ndiyo.
Ukiangalia zile taarifa zinazotolewa kule, mimi wanasikitika kweli kweli.
Mm. Mm.
Naona sasa wanasemaga garbage in garbage out, yani kitu chochote kile ambacho si kizuri tukiweka basi kitaingia tu, mitandao haichagui.
Mm.
Ni wewe mwenyewe msomaji, ni lazima ufikirie, uone ni taarifa gani ni sahihi, uangalie chanzo cha taarifa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Nyinyi waandishi wa habari mnasema lazima uangalie hiki chanzo, je, ni chanzo sahihi au ni chanzo cha mitaani?
Sahihi.
Kwa hiyo naiasa jamii iweze kutafakari vyanzo mbalimbali za taarifa zinazohusu afya zao na lishe zao, ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Mm. Naam, shukrani sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tuzingatie afya zetu. So unakula ubwabwa wako maharage ukaona sema hapa nimepata lishe bora. Sio hivyo, tuzingatie afya pamoja tufanye na mazoezi. Sina la ziada, ulikuwa nami Hadija Kuingwa, hadi wakati mwingine, asante.